Neno la Mungu katika Mwanzo 17 nitasoma moja yamkini mpaka 3:8, lakini tutahama tena mahali pengine. 18 pale nitasoma 18 mpaka 19, lakini nianze hivi. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu mwenye enzi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu nawe, nami nitakuzidisha sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia, hili ndilo agano langu nawe, utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Abrahamu. Ukisoma pale utaona pengine natamka sana Kimbulu. Kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi, nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati yangu na wewe. Naomba hapa ndio ulipo ujumbe wangu. Narudia. Agano langu nitalifanya imara kati yangu na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwao na kwa uzao wako baada yako. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayokaa kama mgeni, nchi yote ya Kanaani, kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Bwana asifiwe. Kama unaandika ujumbe, andika ukawe mkamilifu mbele zangu, alafu mengine yataendelea na uzao wako, usisahau. Mungu alikuwa anaongea na Abrahamu akimweleza akiwa mtu wa miaka ya kutosha. Nilikuwa na tafakari mtu wa miaka 99 leo sijui anafananaje, lakini kitu cha kwanza anamwambia uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Jamani, amina. Ukawe mkamilifu. Alafu baada ya pale anamwambia hilo ninalokuambia ni agano naweka kati ya mimi na wewe, lakini nitalifanya imara, sio kati ya mimi na wewe tu, lakini kati ya mimi na wewe na uzao wako. Lakini sharti ukawe mkamilifu na uende mbele zangu, utembee mbele zangu ukiwa mkamilifu. Sema amina. Mungu alimwambia Ibrahimu wakati huo hata biashara ya kuwa na watoto na kuwa baba wa mataifa haikuwepo. Lakini Mungu anaweka agano mwanzo, na baadaye anamwambia kwanza, nina mpango wa kukufanya, ninakuzidisha, ninakuongeza, kwa sababu nina makusudi na wewe, na nitafanya agano langu na wewe, lakini nitaimarisha na uzao wako baada yako, maana nina mpango kwamba mtamiliki, kwamba mtatawala nchi ambayo naenda kuwapa. Haleluya. Sharti ukawe mkamilifu. Ili agano lidumu, ukawe mkamilifu. Ili agano litimizwe, ukawe mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alijua, na kumbe asubuhi tunawaza habari ya kizazi chetu kitakuwaje. Nitakuonyesha jinsi gani Mungu atashughulika. Mungu ana sehemu na wewe una sehemu, lakini kaa ukijua kusudi la Mungu, agano la Mungu ni kwako wewe na vizazi vyako. Jamani, haleluya. Wakati mwingine tumeona hawa watoto labda si chochote si lolote, lakini nataka nikuambie Mungu ana makusudi na Mungu ana mpango kamili kwamba baada ya wewe kuondoka, anajua kizazi chako kama wewe umetembea kwa ukamilifu, na kizazi chako kitamcha Bwana. Kwanza watasema kwetu tabia ni hii, hata mgeni akija kwetu tabia ni hii. Kwa hiyo ile maswali ya asubuhi nikasema Kumbe kweli Mungu alikuwa na kusudi na uzao wetu, kwamba itakuwaje hawa wameingia kwenye wokovu kimya kimya, hawajapata shida. Na ni kweli waliokuwa walevi wanasema nilikuwa mlevi zamani, walikuwa majambazi wanasema usinione. Si mnakumbuka yule mwimbaji alisimama hapa akasema usinione hivi, nilikuwa Muislamu na ndani ya Uislamu nilifanya vitu vingi vibaya, lakini watoto wetu hawana. Lakini nataka nikuambie Mungu ana agano lao. Amina. Soma 18:18 twende. Mungu anasema, ndio maana nikakwambia una nafasi na yeye ana nafasi. Nitaanzia 17 au 18. Bwana akasema, je, nimfiche Abrahamu jambo ambalo ninataka kulifanya? Ikiwa Abrahamu atakuwa taifa kuu hodari, katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. 19 ndio mahali nilita. Kwa maana nimemchagua ili awaamuru wanawe na vizazi vyake baada yake wadumishe njia ya Bwana, kwa kuwa wenye haki na kweli, ili Bwana naye akamtimizia Abrahamu ahadi zake. Sema amina. Watu wa Mungu, Mungu ni wa ajabu. Anasema atawaamuru kizazi chake au vizazi vyake baada yake wadumishe njia ya Bwana. Na hapa anasema kwa maana nimemchagua ili awaamuru wanaye. Sasa hapa maana yake tutaenda kuona mbeleni. Alikuwa anasema atawaamuru, lakini ukweli atawafundisha njia ya Bwana, wadumishe njia ya Bwana katika maisha yao baada ya Ibrahimu kuondoka. Na wewe ni shahidi, baada ya Ibrahimu akaja Isaka, si ndio? Akadumisha njia ya Bwana. Baada ya Isaka wakaja kina Yakobo na Esau. Yakobo akaendeleza. Baada ya Yakobo wakaja uzao wa Yakobo ambao ndio kina Yusufu tunawaona. Unamwona mjukuu wake Yusufu jinsi alivyoshikamana. Lakini haya yote sio tu kwamba aliwaamuru. Ni kweli ulikuwa ni wakati ule sheria ilikuwepo, lakini ukweli ni kwamba aliwafundisha njia ya Bwana nao wakashika. Jamani, amina. Sasa katika kizazi chetu hiki, Roho Mtakatifu alikuwa ananipeleka maeneo mbalimbali kwamba hiki kizazi hatuna muda wa kukaa na watoto. Sio tu kufanya ibada wapendwa. Kuna wakati wa kukaa na watoto, kama unayetoa wosia, kama unayekufa hufi, lakini unakaa nao kinagaubaga waijue njia ya Bwana. Hapa anasema ni atawaamuru kizazi chake na vizazi vyao baada yake wadumishe njia ya Bwana. Amina. Sio tu kwenye ibada, sio tu kwenye tamasha, sio tu kwenye makongamano. Kuna wakati wa mzazi kukaa na mtoto kumweleza walikotokea, waliko na nini anataka aache kizazi chake kinaendelea kufanya hata kama hayupo leo. Na hiki ndicho alichofanya Ibrahimu. Amen. Anasema ataamuru, ataamuru kwa maana nimemchagua. Pale ungesema kwa maana Bwana amenichagua ili niamuru wanangu na vizazi vyao baada yangu wadumishe njia ya Bwana, kwa kuwa wawe wenye haki wa kweli. Kuna haki ya kigagari, si unajua? Mungu anataka, ndio maana anasema ukanipende kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Mungu anapendaga vitu katika viwango vya ukamilifu. Amina. Kwa hiyo anaamini kwamba baada ya wewe kuondoka, uzao wako utamshika Bwana, utashika agano. Maana hilo ni agano. Bwana anasema ni agano langu kati ya wewe na mimi, lakini kati ya vizazi vyako. Tena pale anasema nitaimarisha agano langu ili wawe wenye haki wa kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine leo tunalalamika sana, watoto wameharibika, watoto hawasikii, watoto sijui wamekuaje. Lakini ukweli hata sisi wazazi hatuna muda na watoto. Tumewapeleka shule ya gharama, sio tatizo. Wanapelekwa na gari, wanarudishwa na gari, sio tatizo. Mama ji huendi kuwafuata, wanaletwa wenyewe, gari inawaleta, sio tatizo. Lakini swala la agano la wewe na Mungu wako, na baada ya wao, baada ya huyu jamaa aliyelala, baada yake Mungu anataka vizazi vinavyomcha Mungu. Amen. Inategemea umewekezaje. Inategemea umewekezaje. Lile swali la asubuhi mimi nilifurahia nikasema, kumbe niko katika roho kweli kweli. Inategemea umewekezaje wapendwa. Kuna uwekezaji mkubwa sana unatakiwa. Mbona kwa elimu tunawekeza mahela mengi? Mbona kwa elimu tunawapeleka mahali pa mbali? Mbona kwa elimu tunatumia gharama kubwa? Lakini uwekezaji wa imani ndani yao utakugharimu magoti, utakugharimu gharama yoyote inayotakiwa. Na mzazi mwenye akili hatajali gharama, kwa sababu anajua anatengeneza umilele wa vizazi vyake. Amina kabisa. Haijalishi, haijalishi. Na kama unajali, utatumia muda wako mwingi kukaa na watoto wako. Maana wewe ukiwekeza kama hivi Bariki, ukiwekeza kwa Joshua, Joshua naye atawekeza. Jamani, amina. Baba Teddy ukiwekeza kwa kina Teddy nao watawekeza. Baba Ariela ukiwekeza kwa kina Ariela na Azaria, wao watawekeza, maana watajua haya ndio maisha ya kwetu, haya ndio mambo baba anataka. Na kumbukeni mkijua watoto wanapenda sana vile wazazi wao wanapenda. Na ndio maana saa zingine wanatuokokea kigagari. Mbele yako wameokoka, wakiondoka wameuacha. Kwa nini? Wanataka mzazi aridhike. Maana huyo ndio Mungu aliyemwona. Huo ndio ukweli. Yawezekana hujui nafasi yako mbele ya watoto wako, lakini wao ndio maana mtoto mdogo anakwambia nakusemea kwa babangu. Hajali huyu baba. Kule Kibaha kulikuwa wamepanga gorofa juu maafisa elimu, chini idara ya maji. Sasa mtoto huyu baba wa idara ya maji, mama ni mwalimu, kwa hiyo bosi wa mama ni afisa elimu wa mkoa huko. Siku moja yule baba anapita, mtoto kamwaga maji pa. Yule baba akatishia kama ampige, takusemea kwa mamangu, takusemea kwa mamangu. Hajui huyu ni afisa elimu, mama ni mwalimu. Unaona ilivyo? Yaani mamake akawa tulisali naye, akawa anatueleza sasa, jamani hao watoto eti fulani anamwambia RIO nitakusemea kwa mama. Anasema nilikuwa naangalia dirisha chumbani kidogo nijifiche, manake anayemsemea hajui. Lakini nataka nikwambie mzazi, mtoto anajua mzazi wake ndio Mungu mkuu. Yaani ndio Mungu mtu, wote wako chini yake. Vile anavyoona baba nyumbani ni baba, mama ni mama, hata huko mtaani anajua mamake ni kibosile. Hajui kwamba amepanga, hata amepanga kwa watu yeye hajui. Takusemea kwa mama, maana anajua mamake ndio kila kitu, babake kila kitu. Jamani, amina. Kwa hiyo unapowekeza, mtoto anabaki kusema hivi ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo hata yeye atawaambia kwetu tulilelewa hivi. Ndio maana anasema wadumishe njia ya Bwana vizazi vyao vyote. Kwa hiyo muamini ukatembee kwa ukamilifu, kwa sababu hivi mnajua watoto wanasoma kwa kuona. Namshukuru Mungu sisi chuoni tulifundishwa kwa habari ya watoto, tuliambiwa wenzetu haitoshi kusikia. Injili ya watoto ni vitendo. Na ukweli leo kuna kitu nilikiona. Hivi tunavyowaleta nyie mnaona ni kero, mwenzenu hapa ni raha tupu. Kwamba hawa wadogo kuna kitu wanaona. Leo Caleb alienda akaingia kwenye mstari. Alipofika wenzake wanayumba, yeye akaenda kwanza kule nyuma. Alafu akaanza kurusha mguu, akaona hauendi. Akaendelea kuangalia.
Mimi nakuaga makini kuangalia hawa wadogo wanavyojitahidi. Sasa moyoni nikasema, yani ameangalia vile ambavyo Baraka anacheza, anajirusha kule. Unajua Baraka anajirusha jamani, nyie mjamuonaga. Anaona sasa hawa kina Aza nao wakiwaangalia, wakimwangalia Baraka anavyofanya fanya. Na Aza leo kachelewa, lakini alipofika akamwangalia yule Titus. Alikuwa anapeleka mguu hivi. Jamaa yangu kaangalia, kaona arushe mguu afanyeje, lakini wanajifunza. Jamani, amina. Hata huyo Baraka alijifunza kwa wengine. Kwa hiyo wakati mwingine kuna watu wananishauri, wanasemaga, mama mchungaji, watoto waje ibada zao. Mimi waje ibada hii hii na hawa hawa wadogo waende waburuzane kule. Kuna kitu wanaona, watoto wanajifunza kwa kuona. Sasa nirudi kwenye somo langu. Ukawe mkamilifu. Kama wewe mzazi hauo mkamilifu, hutembei na Bwana, hutembei na Mungu katika ukamilifu, unategemea mtoto atashika nini? Atajua uokovu ni uigizaji. Mama akiwa kanisani ni mtakatifu, akiwa nyumbani anatukana. Anatukana. Na watoto wanadaka. Yaani hata kitu umekisema kwa namna tofauti, wanakidaka haraka. Niliwaambia juzi, babu yule pale kawaambia wale wajukuu zake, nyie acheni kurukaruka kwenye viti kama mapanya. Vilige, we babu mimi sio panya, naitwa Jason Emmanuel. Kale kengine akaja, babu umesemaje? Mimi sio panya, naitwa Nyamiza mimi Edward. Nikamwambia babu leo umekipata. Alijuta kujua. Na mnarukaruka kama, lakini walidaka. Kwa hiyo alijuta. Walimkomalia. Kila mtu anasema mimi sio. Na huwa wanakosea. Mwingine anajiita mimi wa Emmanuel wakati yeye ni wa Edward. Wanachanganyaga. Lakini juzi nilicheka, hawakuchanganya. Naitwa Nyamiza Edward. Yule akasema mimi naitwa Jason Emmanuel. Hawakuchanganya. Babu alijuta kujua. Sasa nataka kusema watoto wanadaka sana. Tuwe makini. Wanadaka kile wanachokiona na uko kiongezea kusikia ndio kabisa sana. Kwa hiyo tunapoishi bila ukamilifu tunawaathiri. Hawatashika utakatifu wakati hawaoni ukamilifu katika maisha yenu pale nyumbani. Sema amina. Na nyie msio na watoto mniangalie vizuri. Ombea uzao wako ukiwa kiunoni. Amen. Ni somo litakufaa, lakini Mungu alisema na sisi kwa sababu yamkini ameona tumeacha sana watoto. Lakini pia kingine ni kwamba maisha ya kuwa mkamilifu mbele za Mungu yanaleta maana hata kwa kizazi chako. Ukiishi kisanii ni kwa hasara ya kizazi chako pia. Haleluya. Haya, tuendelee. Unajua kuna mambo ambayo hatuelewi. Naomba tuende Kumbukumbu la Torati kwamba unatengeneza kizazi cha namna gani. Unaweza ukawa unaishigi tu, hujui unatengeneza kizazi cha namna gani. Katika ule mlango wa 4 Kumbukumbu la Torati, nitasoma mstari wa 9, nitaruka, nitaenda tena mstari wa 40. Mstari wa 9 anasema hivi: lakini jihadhari nafsi yako, ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako. Bali uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako. Manake pale ni wajukuu. Narudia pale. Bali uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako. Hapa ana maana kwamba lazima uambie mambo ambayo Mungu alifanya maishani mwenu. Na pale tulikuwa tunasema utawafanyaje? Kila kitu. Ngoja niwaambie. Katika vitu ambavyo vilitusaidia kwa habari ya watoto wetu, Tulijiwekea malengo, tunaandika na tunaweka mezani, wote tunayaombea. Kwa hiyo yanapotokea tunamshukuru Mungu kwanza pale nyumbani, alafu tutakuja kanisani. Sasa kile kitu ikajenga imani ya wale watoto kwamba kila kitu tunapataga kwa Mungu. Jamani, amina. Hata kama wewe una mshahara mkubwa namna gani, lakini weka malengo, waambie tumuombe Mungu atupatie hivyo vitu. Mwambie tunamwomba Mungu atupatie gari nzuri. Nakumbuka sisi tuliandikaga Mungu atupe gari nzuri ya kumtumikia nayo Mungu. Wakati hatujui kama tutakuja Njiro, hatujui. Hatukujua. Lakini jamani, ile gari Mungu ametupa, ile koko ametumika hajatumika watu wa zamani? Si imetumika? Kwa hiyo all in all, hata kama mama alikuwa anafanya kazi, lakini wanajua ni Mungu ametenda, na kwa kweli ni Mungu ametenda. Kwa hiyo ndio hapa anasema usije ukasahau yale mambo, kwanza yawe moyoni mwako, alafu uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako mpaka wajukuu. Kwa hiyo hata hawa kina Niwe tunapokaa nao, tunashirikiana nao sasa hivi kuomba kwa muda ambao Mungu ametupa kuwa nao, maana hawatakaa sana. Lakini pia tunajaribu kuwekeza kwa sababu ya andiko hili kwamba hata nikiondoka, furaha ya Mungu ni kuona uzao wangu unaendelea kumcha yeye, uzao wangu unaendelea kumtumikia yeye. Bwana asifiwe. Lakini nilikwambia una nafasi na Mungu ana nafasi. Hapa anasema uwajulishe. Naenda 40. 40. Anasema basi zishike sheria zake na amri zake ninazokuamuru leo. Sikiliza, basi zishike sheria zake na amri zake ninazokuamuru leo, upate kufanikiwa wewe na watoto wako baada yako, na siku zako ziwe nyingi katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana asifiwe. Unajua, nilijifunza kumbe hata umaskini tunarithishana. Usiposhika sheria ya Bwana, usipotembea na huyu Mungu kwa ukamilifu, huwezi kupata kufanikiwa wewe na watoto wako. Jamani, amina. Lakini hata wewe ni shahidi. Ulishamwona mtu ambaye amefanikiwa, amekaa tu vizuri, hata yuko tu kwenye dini, akaacha kizazi maskini? Sio mara nyingi. Kama labda huo utajiri ulipatikana kwa shetani, lakini mara nyingi vizazi nilivyoona, kama baba alianza vizuri, hakuna cha umaskini tena. Jamani, amina. Ndio maana hapa anasema upate kufanikiwa wewe na watoto wako. Hizo sheria anazokuamuru Bwana wewe uzishike kwanza. Lakini pia hapa anaonyesha jinsi ambavyo siku zako zitakuwa nyingi katika ulimwengu huu. Amen. Twende, kuna mahali nataka uone jinsi ambavyo Mungu anaenda kuhusika. Natamani nikutoe saa 6 na inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu twende Kumbukumbu la Torati, narudi pale nyuma kidogo. Naenda 5:29, alafu nitaenda 33. Laiti, Kumbukumbu la Torati 5:29. Laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote, wa kunicha na kushika amri zangu zote siku zote, wapate kufanikiwa wao na watoto wao milele. So mafanikio ya siku mbili, milele. Kwa hiyo jamani, katika uwekezaji ambao unalipa ni huo. Maana watoto wako wakifanikiwa, wajukuu wako wakafanikiwa, na vitukuu vyako vikafanikiwa, unataka nini tena? Na mafanikio ya kwanza ni kile cha kumjua Mungu na kuliishi neno lake. Amen. Kwa hiyo wateule, Mungu atusaidie. 33 anasema nendeni njia yote aliyoagiza Bwana Mungu wenu, mpate kuwa hai na kufanikiwa, mkafanye siku zenu kuwa nyingi katika nchi mtakayo miliki. Umeondoa kifo cha ujanani, umeondoa kifo cha utotoni. Jamani, amina. Lakini anaambia nendeni njia yote aliyoagiza Bwana Mungu wenu, mpate kwanza kuwa hai, alafu mfanikiwe, alafu muongeze siku zenu, lakini katika nchi ambayo Bwana amewamilikisha. Jamani, haleluya. 7, twende Kumbukumbu la Torati 7, nitasoma pale 12. Hapa tunaenda kuona baraka za utiifu, baraka za kutii. Na nikwambie, usipofanya hivi vitu kwa ukamilifu, unajichelewesha. Unajichelewesha. Hebu tusome. Na itakuwa kwa sababu mnasikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimizia agano na rehema aliyoahidia baba zako, naye atakupenda na kukubariki na kukuongeza tena, ataubariki uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na nafaka zako na divai yako na mafuta yako, kuongeza kwa ng'ombe kondoo wako katika nchi aliyoapia baba zako kuwa atakupa. Sitaki kuendelea, utabarikiwa na vingi pale. Lakini ni pale ambapo umetii. Ni pale ambapo umetii. Sasa katika vitu ambavyo vinatupa hasara ni pale tunapopuuzia neno la Mungu. Hasara unapata wewe na uzao wako. Inawezekana huelewi, lakini ngoja twende mbele. Twende 11, tasoma 18 mpaka 19. Mungu anatupenda sana. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu, yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu. Nayo, kamata hilo, nayo wafunzeni watoto wenu na kuyazungumza uishipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Bwana asifiwe. Anaendelea, utasoma kwa wakati wako tena, andike juu ya mima ya nyumba yako na nini na nini. Endelea kumpenda Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninaenda kasi kidogo sasa, naenda 36. Kumbukumbu la Torati 36. Kuna kitu cha thamani sana Mungu amesema pale. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai. Sasa hiyo ni baada ya wewe umeshashughulika sana na uzao wako, umewekeza kwa gharama, umewekeza kwa maombi, umewekeza kwa mafunzo, umewekeza kwa kila jambo, kwa kila namna iliyo katika uwezo wako. Mungu anasema atautahiri moyo wa uzao wako. Jamani, amina. Ndio maana nikakwambia una nafasi na yeye Mungu ana nafasi. Wakati wewe umetia bidii, yeye Mungu ataenda kuutahiri moyo wa uzao wako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, Mungu ana makusudi na sisi na vizazi vyetu sana tu, sana tu. Wekeza. Kama ni pesa, wekeza. Namshukuru Mungu, kanisa hili mmejitahidi sana. Walimu wa watoto, Mungu awabariki sana. Mmetusaidia sana kwa habari ya watoto wetu.
Juzi nilikuwa naongea na mjukuu wangu, mpaka baba yake akasema natamani Niyonzima arudi Arusha. Naona kama mtoto anapotea. Nikamwambia kwa nini? Anasema kanisani hawamakinishi. Alafu vile vipawa naona vinaisha. Nikasema nitaenda kuwashukuru walimu wa Bethlehem. Mungu awabariki kwa kweli. Vile vitu mlivyowekeza. Yaani asanteni. Lakini niwashukuru wazazi ile bidii ya kuwaleta watoto. Unajua wanapokuwa wao kwa wao pia wana furaha yao. Baadaye mtoto anaongea anasema, bibi naomba uniombee Mungu, natamani nirudi Arusha. Nikasema sasa huko baba ana kazi na maslahi hasa, lakini nikasema nitasema nao. Yaani nikamuuliza Edi, kwani kanisani kukoje? Anasema mama, mambo ni yale yale. Watoto kila siku ni sketi nyeusi, blausi nyeupe, sketi nyeupe. Sasa alivyoona picha, unajua yuko kwenye grupu letu bado. Alipoona watoto wa Bethlehem, roho ikamuma kweli, akamwona mdogo wake kile kina ona wamevaa nguo nzuri. Mimi mama, mimi bibi nimevaa sketi nyeusi tu na blausi miaka yote. Wazee wa kanisa, Mungu atusaidie. Tuendeleze maono juu ya watoto, maono ya vizazi vyetu. Na leo nilikuwa nawaambia, na hili niwaambie, kwa kuwa Mungu amesema na mimi kwa habari ya watoto sana. Wiki zijazo walimu wa Sunday school wapendwa, sisi tutakaa hapo nyuma, watoto hapa. Si ndio kizazi tunataka tukiachie? Watoto watagawania eneo lao, wote wagawanye, wasitumie maiki. Sisi pale baridi tupige akili ije tupate pesa, tuweke kinachotakiwa. Semeni amina. Haleluya. Walimu wamepiga makofi huko nyuma, wamepigwa na baridi ya tosha. Jamani, amina. Leo maadamu Mungu amesema na mimi kwa habari ya uzao, wapendwa. Kwa hiyo mshirika wa BRC, Jumapili utatukuta pale Sunday school yetu. We njoo na blanketi, njoo na hita, Malele njoo na hita yako utajua, lakini pale panatuhusu hawa watu wakubwa warudi ndani, piga makofi. Si ndio kizazi tunaachia? Wamjue Mungu wetu. Tuwasimulie Mungu anavyofanya. Kwa hiyo Jumapili ukija usiulize darasa liko wapi. La mzee Titus itakuwa pale, maana nao ni wakubwa, lakini watoto na walimu wao hapa ndani. Asanteni, pigeni makofi kama mmekubali. Yaani hata kama ni chungu wewe tukubali tu. Hata mimi si nitakuwa pale, shuka langu la Masai nitakuwa nalo. Jamani, amina. Bwana atautahiri uzao wangu na uzao wa mjukuu wangu, sema amina. Na amesema mpaka kizazi cha tatu na cha nne anataka watu watakaomcha wasiishe, watakaotenda kwa haki na ukweli. Amen. Saa 6 yangu imefika, namalizia andiko moja, tunaenda kumwomba Mungu. Amen. Naomba fungua, mtu mmoja anifungulie Isaya 59:21. Isaya 59:21. Kama hujafika nimeshafika. Neno la Mungu linasema hivi: tena kuhusu habari zangu, hili ndilo agano langu nao, asema Bwana, roho yangu iliyo juu yako na maneno yangu niliyoyatia kinywani mwako hayataondoka kinywani mwako, wala kinywani mwa wana wako, wala kinywani mwa wajukuu wako, asema Bwana, tangu leo na hata milele. Labda ni Biblia yangu, naomba mwingine atusomee. Amen. Hayataondoka, maana ni agano.
Kwa hiyo kwa wale tuliokuwa na mashaka itakuwaje habari ya kizazi chetu, kazi iko hapa. Kazi iko kwetu kukaa na watoto wetu, kuwafundisha. Bwana ameahidi atautahiri moyo wangu, moyo wa uzao wangu, moyo wa mjukuu wangu. Lakini hapa anasema maneno aliyoyaweka kinywani mwangu na hayataondoka, maana ni agano, lakini mpaka kwa wajukuu zangu. Jamani, amina. Kazi ni kwangu mimi na wewe. Wapendwa, hawa watoto hawa ni watu wa thamani sana. Hao ni watu wa thamani sana. Nikaangalia swala la kukaa na watoto, kusema nao ni la maana. Kumbuka Yusufu alitupwa, hakuwa mkubwa. Si mnajua? Aliuzwa na ndugu zake, hakuwa mkubwa. Lakini alitembea na Mungu wa baba yake mpaka gerezani. Na mpaka anaongea anasema, nitatendaje uovu mkubwa namna hii nimkose Mungu? Ni kwa nini? Aliwekezewa toka utoto wake, akauzwa, akaenda katika nchi za mbali, akaenda kwa mfalme akakaa, lakini bado hakukubali kumpoteza Mungu, kwa sababu uwekezaji walioufanya wazazi ulikuwa wa viwango. Sema amina. Usiwekeze maneno makavu, wekeza huku unaomba. Wekeza huku unaomba. Ninakuambia nilichokifanya. Nilikuwa nawekeza, na unajua hawa watoto walisoma shule za, kama Joan wangu alisoma kwa wa Roman Kibosho, shule za masista, si mnajua? Yule akasoma shule ya wa KKT. Nilikuwa nawekeza, lakini nilikuwa nafuatilia, ilikuwa sio mchezo. Kwa hiyo tusibweteke. Nilikuwa nafuatilia, nilikuwa naenda Monduli, najifanya nimepeleka ada, alafu namuomba, naomba mwalimu wa darasa la Edward. Nikifika naambia niambie tabia ya mtoto wangu. Siku moja akanishangaa, mama una mashaka gani? Nikamwambia hapana, mtoto anaweza kaishi vizuri nyumbani, lakini huku amepata marafiki siwezi kujua, naomba uniambie. Akaniangalia, akanishusha, baadaye akamwambia hana shida. Na mnajua ile form 2 ni foolish age, si mnajua? Ni wakati wa mzazi kuwa karibu sana na mtoto. Ni wakati wa kuwa makini. Kwa hiyo haitoshi kuwekeza alafu wewe unachuti remote. Umeweka hela kwenye akaunti ya shule. Unaweka hela kwa remote. No. Pata muda na mtoto. Ongea naye. Wakati mwingine kumbatia hapa. Omba naye. Mimi walikuwa wakienda shuleni za hivi. Naomba nao. Usione ni rahisi. Sio rahisi kihivyo. Dunia inawatafuta watoto wetu sana. Tena kwa bidii. Shetani pale anaongeza na muda wa overtime. Sio kwamba nilifaulu au vipi, lakini namshukuru Mungu kwa sababu ukweli uwekezaji unalipa. Kilichowekwa cha kwanza, walikuwa wanajua kila kitu tunatoaga kwa Mungu. Maana walikuwa wanajua kiwango chetu cha maisha. Lakini tunapopata vitu vikubwa wanajua ni Mungu amefanya. Na hiyo imesaidia. Hata wao leo wanaongea na watoto wao, wanawekeza. Kwa hiyo naomba mzazi wa Bethlehem, Mungu anataka sasa kizazi kinachoendelea kumcha yeye. Ukawe mkamilifu, lakini simama na uzao wako. Na sisi kama kanisa tusimame na kizazi ambacho Mungu amekiweka kwetu. Kuna watoto wanakuja hapa, yamkini wazazi wao hawajaokoka. Tunawajibika kama kanisa kuwaombea na kuwafundisha na kuwaelekeza na kuwaonyesha maisha ya utakatifu. Sema amina. Simama pale ulipo.